إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Watukufu Islamu, kila mmoja wetu anatambua na kufahamu ya kwamba masiku yaliyobakia kuweza kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni mausimun adhim wa fursatun adhima wa sharifa, mwezi ambao ni msimu wa kipekee kwa Muislamu kujijengea akhira yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masiku hayo ndugu zangu Waislamu ni masiku machache mno. Hakuna budi ndugu zangu Waislamu kuweza kusafisha njia ya kufikia mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani kwa njia iliyokuwa bora, na kama si bora basi iweze kuwa ni bora zaidi. Ndugu zangu Waislamu, unwani ya hutuba yetu ya leo, ikiwa hii ni hutuba yangu ya pili ndani ya mwezi huu wa Shaaban, hutuba hii ndugu zangu Waislamu, unwani yake inasema tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadhan. Tuba ni vizuri mno na ni jambo la maana makubwa kabisa kwa yule Muislamu ambaye atatambua ya kwamba mwezi unaokuja ni mwezi wa Ramadhani na ni fursa pekee katika mwaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biidhnihi al-Karim ataweza kumpatia fursa kama hii aweze kuitumia, basi itakuwa ni jambo la maana kwa mja kama huyu aweze kuitengeneza nafsi yake kuanzia sasa. Yule ambaye ataiandaa nafsi yake, atairekebisha nafsi yake kabla ya kuingiliwa na mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, unwani hii ni sehemu katika maneno ya wema waliopita min as-salafi salih min at-tabi'in. Amr ibn Qais ambaye ndiye msemaji wa mazungumzo kama haya, alikuwa Amr ibn Qais, unapoingia mwezi wa Shaaban kama huu tulionao sasa hivi na unaelekea mwisho mwisho, alikuwa Amr ibn Qais rahimahullahu ta'ala, ukiingia mwezi kama huu wa Shaaban, alikuwa akiacha shughuli zake zote. Ya alikuwa na biashara, alikuwa na sehemu zake za maduka, alikuwa akifunga maduka yake, kisha akatafaragh Akajitenga kwa ajili ya kuisoma Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akajitenga kwa ajili ya ibada mbalimbali. Kisha baadaye anatamka maneno kama haya, anasema tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadhan. Ni jambo la busara na ni jambo la maana na ni jambo ambalo liko na faida kubwa kwa yule ambaye ataitengeneza nafsi yake, ataisafisha nafsi yake kabla ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kuitengeneza nafsi katika mazungumzo kama haya ni kufanya mambo ya kheri kabla ya yule mwezi wa Ramadhani kufika. Tuliweza kutaja kwenye hutuba yetu ya kwanza jinsi walivyokuwa wema waliotangulia wanavyokaribisha mwezi wa Ramadhani. Walikuwa wakukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa kuziandaa nafsi zao na kuzitengeneza nafsi zao kwa mambo ya kheri. Tukataja miongoni mwa kheri zao kathratu siyami fi hadha shahr, walikuwa wakifunga mno mwezi huu wa Shaaban, iktidaa bin nabii sallallahu alaihi wasallam. Kufanya kwao hilo ni kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thaniyan, jambo la pili tukasema kwamba walikuwa wema waliopita yukthiruna min ad-du'a, wakikithirisha zaidi maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bi an yuballighahum, Mwenyezi Mungu awafikishe kwenye mwezi wa Ramadhani, wa an yuwaffiqahum, na awafikie katika mambo ya kheri vile vile, wa an yataqabbalahu minhum, kisha Mwenyezi Mungu awatakabalie matendo yao. Vile vile tukasema miongoni mwa matendo ya wema waliopita katika kukaribisha kwao mwezi wa Ramadhani, annahum kanu yukthiruna min qira'ati alquran qabla majii shahri nuzuli alquran, walikuwa wao kwenye mwezi huu wa Shaaban wakiongeza bidii mno kujiandaa kuzitengeneza nafsi zao na mwezi wa Ramadhani kwa kuisoma kwa wingi Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema jambo la mwisho ambalo walikuwa wema wakilitekeleza kabla ya mwezi wa Ramadhani kuingia, annahum kanu yadfa'una zakata almali ila almuslimina aunan lahum fi hadha ash-shahri lilkhairi walibada, walikuwa wakitoa zakatul mali kwenye mwezi wa Shaaban. Walikuwa wema waliopita wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha kwa neema ya mali, ukifika mwezi wa Shaaban kama hivi, wanafanya hisabu zao na kujua kwamba ni kiwango gani ambacho ni wajibu juu yao kutoa zaka, waweze kuwapatia ndugu zao Waislamu ambao hawana nafasi, ili kwamba waweze kuingia katika mwezi kama huu wa Ramadhani ili hali wamejiandaa vizuri, wako na futari zao, hawana presha ya kwenda kule na kwenda huku. Haya ndugu zangu Waislamu, ni jumla ya mambo ambayo walikuwa wema waliotangulia wakijitengeza kwa mambo kama haya nafsi zao kwa ajili ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, leo biidhnillahi alkarim tutaongezea haya matano mambo mawili katika ile hali ya kuziweka nafsi zetu katika mazingira mazuri na kupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili kwamba mwezi kama huu uweze kupata moyo ambao ni safi na ili kwamba uweze kufanya kazi yake. Sababu ndugu zangu Waislamu, mtu mwenye maradhi ya kidonda kwa mfano labda, ili kwamba umpatie dawa na dawa kama ile iweze kuwa ni dawa ambayo itamsaidia kidonda kiweze kukauka na kuweza kupona, lazima kwanza ukisafishe. Kama ni jipu ulipasue, toa uchafu, safisha vizuri na maji ya moto, hakadha kiwe safi, hatimaye unaweka dawa, dawa inafanya kazi. Kwa vile vile pia mwezi wa Ramadhani ndugu zangu ni dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kwamba tuweze kurudi kwake, tuyapate yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala aliyadhamiria na aliyakusudia katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Kwa vile vile lazima kwamba tuweze kuwa katika maandalizi mazuri ya mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadhan, wadhalika bitajdidi taubati ila Allah tabaraka wa taala. Jambo lingine la kuziandaa au kuiandaa nafsi yako ndugu yangu Muislamu na mwezi huu wa Ramadhani ni kufanya upya jambo la tauba. Tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala Tuambia kwenye hadithi al-Qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hadithi hii al-Qudsi anatuita kwenye mlango huu wa tauba, sio tu kwamba kwa sababu Ramadhani iko karibu, la, bali katika maisha yetu yote tuweze kujifungulia mlango huu wa tauba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunakumbushana ndugu zangu juu ya swala zima la tauba kabla Ramadhani? Wanatuambia wanazuoni kwamba fa innal maasi, kwa sababu maasiya na madhambi hujubun wa aqfal, ni pazia, ni pingamizi na ni kufuli kubwa kabisa ambazo tamnau alkhaira an yasila ila alqulub, zinazuia kheri kuingia kwenye moyo. Ikiwa mwezi wa Ramadhani mwezi wa kheri, basi kheri za mwezi kama ule hazitomfikia mja ambaye moyo wake bado uko na uchafu wa madhambi, uko na makufuli ya madhambi, hajaamua kuyafungua na akatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali madhambi na maasiya tukbituha ani sairi ala sirati llahi almustaqim. Madhambi ndugu zangu Waislamu, madhambi kama haya huyapatia nafsi ya Muislamu na nafsi ya mja uzito, ikawa nafsi iko na uzito kabisa kutembea na kuyatekeleza na kuyafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemwekea huyu mja wake. Kwa hiyo basi, ikiwa madhambi ni pazia na ni kufuli za kheri ya Mwenyezi Mungu kumfikia mja kama huyu, kinyume chake at-taubatu, kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yutahiru alquluba, itakuwa hii tauba, kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kunasafisha huu moyo, watuhayibuhu, na tauba huandaa huu moyo wa Muislamu lisairi fi madariji almuqarrabin, kwamba huu moyo uweze kuwa tayari kutembea katika zile ngazi na zile barabara za waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni almuqarrabun. Ndio utamuona mtu kwa kuwa tauba yake ameifanya wakati unaofaa, utamwona kwamba yeye katika salawati mafrudha la tafutuhu faridha, hapiti na faradhi kwenye jamaa. Utamkuta mja kama huyo maa alqurani mulaziman, yuko na Qur'ani saa zote, anasoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima qira'atan, ima kuisoma, wa ima samaan, au kuisikiliza kwa wasomaji. Kwa sababu gani? Nafsi yake imekuwa nyepesi kwa kuwa ametubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fawafaqahu lidhalika. Mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema, wahia, na hii tauba yahimizwa mno kabla mawasimu ya kheri, yahimizwa mno katika maisha ya mja, kwa sababu hii tauba awwalu manazili sairin, ndiyo steji ya mwanzo kabisa kwa wale waja wa Mwenyezi Mungu ambao wanatembea kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Wa awsatiha, bali hii tauba ndiyo steji ya kati na kati. Ukishatoka na kabla ufike katikati pale kuna mlango wa tauba, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kitambo ulipotoka hadi pale ulipofika katikati kuna mengi umeyafanya hapo ambayo Mwenyezi Mungu hayuko radhi nayo. Kwa tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kwamba wa akhiruha, na pia hiyo tauba ndugu zangu ndiyo steji ya mwisho kabisa. Kabla uingie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima utubie kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katueleza kwamba mlango wa tauba upo wazi, ila an tatlua shamsu min magharibiha, mpaka jua lichomoze upande wa magharibi liende upande wa mashariki. Na ndio maana tauba inakubaliwa wakati wowote, ma lam yugharghir, maadamu mja hajafikia hali ya sakratul maut. Ndugu zangu Waislamu, kisha vile vile Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala akasema tena juu ya hii tauba, anasema kwamba qabulul mahal, Lazima kwamba tuweze kuitanguliza tauba, ndugu zangu, kabla ya misimu kama hii ya kheri, kwa sababu qabulul mahal, mahala popote, ili kwamba pakubali lima yudau fihi, yale mambo ambayo yanawekwa sehemu kama ile. Tumepiga mfano wa kidonda mwanzo wa hotuba kama hii. Kidonda ili kwamba dawa iweze kufanya kazi kwenye sehemu kama ile, mashrutun, ile dawa haifanyi kazi ila kwa sharti. Sharti yake ni gani? Bitafrighihi min dhiddihi, kwa kusafisha pale mahala na kinyume cha ile dawa. Dawa ni ya kupoza, kwa lazima kwamba uweze kuondoa zile takataka ambazo zitazuia ile dawa kugusa kwenye kile kidonda. Kwa hiyo vile vile pia mwezi wa Ramadhani mwezi wa kheri. Kheri kama zile hazitofanya kazi kwa moyo wa mtu ambaye rana ala qalbi, moyo wake umejawa na umezungukwa na madhambi. Ndio anasema mmoja katika wasemaji, qaddim li nafsika taubatan marjuwatan qabla almamati wa qabla habsi alalsuni badir biha ghalqa an-nufusi fa innaha dukhrun wa ghunumun lilmunibi almuhsini. Qaddim li nafsika, tanguliza ewe mja wa Allah, kuitangulizia nafsi yako taubatan marjuwatan, tauba ambayo ni ya kisawasawa, taubatan nasuha, qabla almamat, kabla haujafikia wakati wako wa kuaga dunia, wa kabla habsi alalsuni, na kabla ya siku ya mwisho. Badir biha, harakisha kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghalqa nufusi fa innaha dukhrun, hii tauba ni hazina, wa ghunumun, na ni ghanima, lilmunibi almuhsini, kwa yule mja wa Allah ambaye ni mwenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mazuri. Ndugu zangu Waislamu, leo haja ipo kubwa ya watu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama maandalizi yao na kusafisha kwao nyoyo zao kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa innal maasi kathira, maasi ni mengi. Fi turuqati maasi, kwenye barabara yapo maasi. Wa fil jawalati maasi, kwenye masimu yetu yapo maasi. Wa fi buyutina maasi, kwenye manyumba yetu yapo maasi. Wa fi mahallati tijaratina wa amalina maasi, kwenye sehemu zetu za biashara na sehemu za makazi yapo maasi. Uongo ni maasi. Tubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Samai al-aghani, watu kusikiliza miziki na manyimbo ni maasi. Tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hili, na kutubia ni kuacha kabisa mambo kama hayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani min shuruti tauba an yandama ala fi'liha, ni mja kwanza ajute kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya kosa kama lile, dhambi kama lile. Juta, kuwa na masikitiko, ukiweza kulia ulie. Thumma al-azmu ala an la yauda ilaiha abada, utie azma na nia kwamba hautorudi kabisa kulifanya hili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ikhlas, tena mtakasie Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala. Tauba, mtakasie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ujute, uazimie kwamba hautorudi. Kisha kama dhambi kama lile ni maasi ya baina al-abdi wal abd, baina yako na mja mwenzako, lazima kwamba uweze kurudisha haki ya mtu. Umemwibia, umemnyang'anya, umemdanganya, rudi kwake ukamtake msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kusamehe yeye ili Mwenyezi Mungu na yeye aweze kusamehe. Ndugu zangu Waislamu, katika hili la kutubia huwa tunashuhudia kila mwanzo mwanzo Ramadhani na kwenda Ramadhani, kuna jumbe husambazwa kwamba sauti imerekodiwa kwamba mtu omba msamaha kwa wenzie. Ni jambo zuri, lakini itakuwa hili hatujaelewa maana yake, hatujafahamu, kwa sababu mimi namkosea mtu fulani, kisha mimi namtaka msamaha mtu yule kwa kutumia sauti ya mtu mwingine. Si maajabu hayo? Atakuwa baina yangu mimi na yule mwenye sauti, naye kutaka msamaha hapo. Wa min al-gharib wal ajib, wende kawa sauti ya mwanamke, sauti ya mwanamke namtumia al-akh fulani, kakaangu nakuomba samahani, Ramadhani imekaribia, nisamehe, lakini sauti inayozungumza ni ya mwanamke. Allahu akbar. Kwa ndugu zangu Waislamu, iwapo umemkosea mtu, Wewe mwenyewe face to face uweze kujieleza na yeye awe mkweli, aweze kusamehe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa Ta'ala fi muhkami tanzili fi buyutin adina Allah an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil-ghuduwwi wal-asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salati wa ita'i zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal ghafurur. Alhamdulillah, alhamdulillah al-ali al-arfaqi wa jami'i al-ashya'i wal mufarriqi dhi an-ni'ami al-wasi'ati al-ghazira wal hikami al-bahirati al-kathira. Thumma as-salatu was-salamu ad-daimi ala ar-rasul al-qurashi al-khatimi wa alihi wa sahbihi al-abrar al-haizi maratib al-fakhar. Ibadallah, usikum wa usi nafsi thaniyan bitaqwallahi azza wa jalla, fa innaha wasilatun ila al-jannah. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila al-jannati zumara. Watukufu Islam, vile vile miongoni mwa mambo ambayo Muislamu aweze kuyapatia kipaumbele ili kwamba aje afaidike na anufaike na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ulioko mbele yetu baada ya masiku machache, wanatuambia wanazuoni vile vile miongoni mwa suala nyeti ambalo kila mwenye akili timamu atalikubali hili, wanatuambia kwamba wanazuoni kwamba anyujahiza almuslim alhajati lazima fi baitihi wa ahlihi, Muislamu achukue fursa hii ya kuwa anakabiliwa mbele yake na mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi iwapo nafasi uko nayo kuanzia muda huu wa mapema kabisa, aweze kuchukua maandalizi yake yeye ya lazima kwa nyumbani kwake na watu wake, maandalizi yake yeye mwenyewe ya lazima na watu wake na nyumba yake. Ina maana gani? Ina maana kwamba kwa kuwa mwezi wa Ramadhani mwezi wa ibada, qiraatu Qur'an, hudhuru durus, kuhudhuria madarasa misikitini na sehemu mbalimbali na kheri mbalimbali nyinginezo, basi lazima kwamba ibada kama hizi Muislamu azipatie muda, na huu muda hautaweza kuupata iwapo haujajiandaa. Imefika wakati wa darasa, umetumwa dukani, sijui hakuna viazi, kuna unga wa uto, sijui hakuna unga wa nini, hakuna unga wa majani, vitu mbalimbali, ili hali wakati ni wa darasa itakuwa hauwezi wewe kuhudhuria sehemu kama ile, na ukihudhuria pale utakuwa upo tu kiwiliwili, lakini akili yako inafikiria nini? Inafikiria vitu vilivyotumwa nyumbani kwako. Kwa tuambia wanazuoni kwamba lazima Muislamu aliyekuwa na akili timamu na akili ambayo inajua thamani ya mwezi wa Ramadhani achukue maandalizi. Nunua vitu vyako vya nyumbani kabla mwezi wa Ramadhani kuingia, jiweke sawa. Na hili ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashara ilaiha bil ishara, aliliashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Ubaidillah ibn Muhsin al-Ansari an abihi qala, anasema huyu sahaba ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum muafa fi jasadihi. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema akiongea na masahaba zake, wa nahnu tabuun lahu fi dhalik, na sisi pia yanatuhusu haya katika mazungumzo kama haya. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum muafa fi jasadihi, enyi masahaba zangu, aliamka leo asubuhi ya leo hii akiwa ni muafa fi jasadihi, amepatiwa afya na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mwili wake, bimaana haugui, hana maradhi, ameamka akiwa salama.
Yuko na amani nyumbani kwake. Mtume akasema kwamba indahu qutu yaumihi, ameamka nyumbani kama pale asubuhi, lakini tayari yuko na chakula chake cha ile siku nzima. Ina maana gani hii? Kwamba alikuwa amejipanga yeye katika mahesabu yake ya jana, tayari ashapangilia mahesabu ya leo. Indahu qutu yaumi, yuko na chakula chake cha siku yake hii aliyoamka. Basi mtu kama huyu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fakaannama hizat lahu dunya, mtu kama huyu mfano wake ni mtu ambaye amekusanyiwa dunia, yuko nayo, uzima uko nao, amani uko nayo, chakula uko nacho, shida gani tena baada ya hapo? Kwa ndugu zangu Waislamu, fastanbata alulama, wakafaidika wanazuoni kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mazungumzo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza masiku mengine ya kawaida, sembuse mwezi huu, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa ibada, kwamba Muislamu aweze kujipanga vizuri kwamba kila siku mahesabu yake yako vizuri, ili kwamba atekeleze ibada za ile siku, ili hali hana wasiwasi wa nafsi. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu tukasema kwamba wema waliopita walilitambua hili hata kutumia mwezi wa Shaaban kupeana zakatul mal, ili kwamba wale wasiokuwa na nafasi waweze kujipanga na huu mwezi. Ndugu zangu Waislamu, haya ni baadhi ya mambo ambayo ni muhimu kuweza kuyazingatia ili kwamba yaweze kutunufaisha katika maisha yetu kwa jumla na katika msimu kama huu, msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwisho kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwafikia kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, alaina wajibu shukru, juu yetu kutambua wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Allah amenichagua mimi au wewe na mwingine katika sisi kwamba tumeweza kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ma adhamaha min neema, ni neema kubwa iliyoje hii ndugu zangu Waislamu, kwa yule ambaye alqa samaa wa huwa shahid, mwezi ambao kuna wengi waliotamani kufikia, na labda pengine labda wale ambao walitamani tu kufikia lakini hawakufikia, la'allahum kanu ahsana minna amala, labda walikuwa wao matendo yao ni mazuri zaidi yetu, lakini ikhtarahum Allah. Mmoja yatueleza kwamba mzee wake ndani ya mji huu wa Mombasa, kila siku anapotoka nyumbani kwake anatoka na 100,000 mfukoni, yuenda zake shughuli zake huko, lakini jioni akirudi nyumbani hana hata shilingi moja. Ahsanu minna amalan, huyu amali yake kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko sisi. 100,000 akitoka nayo asubuhi hairudi jioni. Aina sarafaha? Sarafaha fi masarifi alkhair. Tena hiyo ni miezi mingine sio kwa Ramadhani. Fama qauluka fi shahri Ramadhan? Je, alikuwa na hali gani mtu kama huyu katika mwezi wa Ramadhani? Alikuwa akitoka na kiasi gani cha mali kwenye mwezi wa Ramadhani? Lakini ndugu zangu Waislamu, huenda hawa waliotamani mwezi kama huu kufikia hawakufikia, labda ni ndugu zetu, jamaa zetu, wazazi wetu, marafiki zetu, hawakufikia mwezi kama huu wa Ramadhani. Lakini ikhtarani Allahu wa ant faballaghana hadha ash-shahr fayajibu alayna nashkurahu. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Ndio akasema mmoja katika wasemaji, kama arafta mimman sama min salafin min baini ahli wa jirani wa ikhwani, unajua wangapi katika waliofunga katika wema waliotangulia au katika watu wako wa karibu, ima ndugu zako, jirani zako, wazazi wako, lakini afnahum almaut, mauti yaliwamaliza, yaliwachukua. Fastabqaka ba'dahum hayyan, lakini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amekubakisha wewe hai. Fama aqraba alqasi min ad-dani, hivi kuna ukaribu gani baina yule aliyokufa na aliyoko hai? Kuna umbali wowote? Hakuna umbali, ni nafsi na pumzi kukata na nafsi kutoka, tayari kwa maiti, ushakuwa maiti kama hu mauta. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe kwa haya, wa yuballighana shahra Ramadan wa an yuwaffiqana fihi min alkhair al'amal. Allahumma taqabbal القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.